Karibuni tena Ganaz XG katika siku nyingine ambapo tunakuleteni matokeo ya pambano kati ya Wolverhampton Wanderers na Arsenal, pambano la ligi kuu ya England lililofanyika katika uwanja wa Molineux katika jiji la Wolverhampton. Matokeo ni kwamba Arsenal imeibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini gumzo halikuwa mchezo wenyewe bali uamuzi wa referee Michael Oliver. Goodness me. Sijawahi kuona uamuzi mbovu katika soka kama ule. Yaani PGMOL, marefari wa PGMOL kila siku zikienda wanakwenda another level katika kuharibu mchezo ambao sisi wote tunaupenda. Kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho. Jina langu ni Mani Mohamed. Tukilizungumzia swala hili kwa kina kabisa la referee Michael Oliver. Leo tutaingia kwenye details nyingi mno, lakini vile vile tufuatilie kwenye Ganaz XG kama bado huja subscribe ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Kwanza tutazungumzia mchezo wenyewe na kama kawaida yetu tutaanza na takwimu. Labda niseme Arsenal siku ya jana haikufanya vizuri mno, japokuwa imepata matokeo mazuri. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza Arsenal inatawala mchezo lakini haipati matokeo. Jana haikutawala mchezo lakini imepata matokeo. Kwa upande wa umiliki, Wolverhampton Wanderers wamekuwa na asilimia 52 dhidi ya 48 ya Arsenal. Nadhani hili limechangiwa zaidi na zile dakika 32 jumla. Ukichukua dakika, amepata red card Lewis Myles Skelly dakika ya 43, alafu kipindi cha kwanza dakika zilizoongezwa ni 7, na red card ya Wolverhampton imekuja kutolewa kwenye dakika ya 70 na kitu hivi, 70 na kitu. Kwa hiyo kama dakika 32 kiasi Arsenal imecheza ikiwa na wachezaji pungufu. Nadhani hili limechangia kwa kiasi kikubwa sana swala zima la umiliki wa mchezo. Kwa upande wa chances creation, Arsenal imetengeneza nafasi tatu tu. Ni moja kati ya mechi ambayo Arsenal imetengeneza nafasi chache mno, huku Wolverhampton Wanderers ikitengeneza nafasi kubwa ya goli moja. XG ya Arsenal ni 1.00 huku Wolverhampton ikiwa na 7.4. Kwa hiyo utaona kwamba mechi haikuwa na tofauti kubwa sana kimchezo, na mashuti ni 9-9. Wolverhampton ilikuwa na pasi kama 40 zaidi kuliko Arsenal, huku Arsenal ikiwa na kona 5 dhidi ya 1 ya Wolverhampton Wanderers. Kwa hiyo ni mechi ambayo hisia niliyoipata nilipokuwa nikiangalia mchezo ule ni kwamba Arsenal baada ya kadi nyekundu waliporudi kipindi cha pili waliamua kwamba they will push themselves to make sure they are winning this match. Walikuwa wanakimbia sana uwanjani, hasa hasa Leandro Trossard ambaye alikuwa anaingia kati na anarudi kushoto wakati wa kudefend. Vile vile Kai Havertz ambaye alikuwa anateremka sana na anajaribu kuwahi wakati wa kuwa mstari wa mbele wakati wa attack. Kwa hiyo forward line especially walikuwa wanakimbia sana uwanjani na wachezaji wa katikati kama vile Declan Rice hasa. Kwa hiyo kitakwimu mchezo haukuwa in favor of Arsenal kama ilivyokuwa kawaida, lakini Arsenal they really pushed for the win na wamefanikiwa kupata ushindi. Ni muhimu kueleza kwamba Arsenal imepata clean sheet. Ni clean sheet ya kwanza katika mechi 10 za away. Kwa hiyo ni faraja kubwa kuona kwamba Arsenal imeweza kuzuia kufungwa kwa mara ya kwanza baada ya mechi 10 za ugenini kwenye Premier League. Ukiondoa hilo, kitu chingine ambacho notable na tungehitaji kukizungumzia ni suala la kutoonekana uwanjani hata kwenye benchi kwa nahodha wa Arsenal Martin Odegaard. Sababu ni kwamba Martin Odegaard alikuwa anaumwa. Vile vile Mikel Merino ambaye angekuwa ni natural replacement katikati naye ameumia. Jeraha la Mikel Merino linakuwa ni jeraha la 33 kwa Arsenal, na kuumwa kwa Captain Martin Odegaard kunafanya mchezaji wa 34 kutokuwa available kutokana na ama majeruhi au maradhi. Kwa hiyo ni msimu wa ajabu sana. Yaani ana recover Saliba, tunaona kwamba okay, matatizo yatapungua, anatoka mwingine. Hii ndio imekuwa story ya Arsenal almost the whole season. 35 unavailable players katika mechi mbalimbali kuanzia mwanzo wa season mpaka sasa hivi. Ni kitu cha ajabu sana, ingawa ni kitu ambacho hakiko kwenye mikono ya Arsenal, ni matokeo katika mchezo. Binafsi kutokana na hili naona kwamba Arsenal bado kuwa nafasi ya pili na kuwa ipo kwenye title race, almost it's a two horse race now.
Jana Nottingham Forest ambayo nayo ilikuwa ina charge kwa muda mrefu imecapitulate vibaya sana baada ya kupigwa bao 5-0 kwa na dhidi ya Bournemouth. Wanasema ngoma ya kitoto haikeshi. Hiyo ndio hali ya majeruhi na hali ya msimu, na mimi naamini kama nilivyosema kwamba Arsenal kuwa nafasi ya pili ni Arteta anastahili pongezi. In my opinion, in my humble opinion, Arsenal kuwa nafasi ya pili baada ya uhalisia wa msimu, maamuzi mabovu, red cards za ajabu ajabu. Hii ni ya nne, zote ni disputable red cards. Wachezaji kuumia na kuumwa, kuwa nafasi ya pili bado katika mazingira kama hayo, Arteta anastahili pongezi, kinyume na wale wanaoamini Arteta hafai tena. Sasa hiyo ndio hali. Tuingie kwenye magoli. Goli lilifungwa na Riccardo Calafiori. Calafiori aliingia kipindi cha pili baada ya red card ya Lewis Myles Skelly na amelifunga goli kwa utulivu mkubwa sana, jinsi alivyo control ule mpira wapi uende baada ya kurebound. It was a fantastic take. Ile ni finish of a high quality. Kwa mara nyingine tena Calafiori anafunga katika mechi ambayo Arsenal inapata red card. Ana magoli mawili tu, moja dhidi ya Man City siku ambayo tulipata kadi nyekundu ya Leo Trossard, na leo na katika mechi hii amefunga tena baada ya Lewis Myles Skelly, replacement wake yeye, kutolewa katika mchezo kwa kadi nyekundu. Kwa hiyo Calafiori jana ameiokoa Arsenal kupata pointi 3 na kuwa mchezoni. Kai Havertz amekosa nafasi mbili nzuri sana za vichwa ambazo binafsi sidhani kama ni big goal scoring opportunities, lakini moja ameielekeza imemgonga kipa, moja imekwenda wide. Amepiga vichwa vizuri sana, lakini bahati mbaya hakuweza kuelekeza mahala sahihi. Kwa mara nyingine Kai Havertz ametupa nafasi mbili. Hivyo basi kimchezo kiujumla, Arsenal pamoja na kwamba imeshinda, nadhani ilistahili kushinda kutokana na zile juhudi nilizozungumza baada ya kucheza dakika karibu 32 wakiwa pungufu uwanjani kabla ya mchezaji wa nadhani João Gomes wa Wolverhampton kupewa kadi nyekundu na yeye kwenye dakika ya 70 hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana. Na jana kingine ambacho kiko notable kwenye benchi la Arsenal, kutokana na hali ya majeruhi, hakukuwa na mchezaji wa kuingia, hakukuwa na mchezaji mbadala. Kwa hiyo baada ya kuingia Calafiori, waliobaki wote walilazimika kumaliza dakika 90. Mchezaji pekee ambaye wa mstari wa mbele alikuwa available ni Raheem Sterling, ambaye performance zake sio za kuridhisha, tuwe wa kweli, kwa hiyo hakuingizwa. Otherwise hakukuwa na replacement yoyote. Hii inaonyesha umuhimu wa Arsenal sio tu kufanya signing moja. Mimi nadhani Arsenal inahitaji signing mbili muhimu: a creative player, creative midfielder au winger pamoja na striker, ili kuweza kuendelea kama tunahitaji kuweza kuendelea kuwa na nafasi ya kutoa ubingwa msimu huu. Iwapo tutasajili wachezaji wawili wa quality nzuri ambao wataleta nyongeza nzuri katika timu, basi tuna nafasi ya ubingwa. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya mchezo. Sasa tuingie kwa Michael Oliver, referee huyu ambaye ana utata mwingi sana. Kabla hatujaingia kwenye PGMOL, baada ya kutoa kadi nyekundu na kuangalia na PGMOL, sababu tuliopewa ya awali ilikuwa ni dangerous tackle, ambayo kama ni dangerous kweli, basi mchezaji anastahiki kutolewa. Lakini ukiangalia rafu ile, Lewis Myles Skelly alichofanya ni kuwa I will take a yellow card for the team kuzuia counter attack. Kwa hiyo alinyanyua mguu na kumtap makusudi kabisa mchezaji wa Wolverhampton, akaanguka kweli. Baadaye, baada ya PGMOL kuona kwamba ulimwengu umereact vibaya sana dhidi ya foul ile na kuiona so unfair, wazungumzaji wengi sana kuanzia Sky News, BBC, ukienda Talk Sport, hata individual players wametext kupingana na uamuzi ule. BBC Match of the Day, wote watatu kwa mara nyingine jana usiku baada ya mechi ile walikubaliana kwamba ile ilikuwa ni uamuzi wa ajabu kama walivyouita, ni uamuzi wa ajabu. It was a bizarre decision. Sasa labda tumwangalie Michael Oliver dhidi ya Arsenal.
Amereferee mechi 62 jumla. Ametoa kadi nyekundu moja kwa moja, straight red, mara 4. Ni idadi kubwa ya kadi nyekundu kuipa timu moja kuliko timu zote za Premier League au ligi yoyote ile. Hakuwahi kutoa kadi nyekundu 4 kwa timu nyingine yoyote. Hilo la kwanza. La pili, double yellow card na ikaishia nyekundu, ametoa 4 kwa Arsenal. Arsenal inakuwa ni ya pili katika orodha hii. Kwa hiyo jumla ametoa kadi nyekundu 8 katika mechi 62 za Arsenal. Hivyo basi inamfanya Michael Oliver kuwa ni referee aliyetoa kadi nyekundu nyingi kwa Arsenal kuliko timu nyingine yoyote. Kadi za manjano katika mechi 62 hizo ni 109. Namba moja tena. Kwa hiyo namba moja katika kadi nyekundu, straight red, namba 2 katika double yellow alafu red, namba 1 katika kadi za manjano 109, namba 1 katika jumla ya kadi nyekundu 8. Na sio tu kwamba amewapa Arsenal kadi nyingi. Kwa upande wa Manchester City amewahi kutoa kadi nyekundu moja tu. Moja tu. Michezo karibu 60 aliyochezesha katika mechi za Manchester City. Halafu sio kwamba hakukuwa na matokeo ya kadi nyekundu. Kwenye mchezo wa Manchester City na Arsenal, kama mtakumbuka tackle ya Kovacic kwa Declan Rice, studs showing out of control, ameruka, hakutoa kadi nyekundu. Mechi hiyo hiyo hakutoa kadi. Mechi hiyo hiyo studs showing kwa Odegaard, this time it was a little bit higher, akamgonga na studs, Odegaard akaumia. Baada ya mechi ile hakucheza, akatoa kadi ya manjano, ikaenda kwenye VAR, VAR wakahakiki kwamba ile kadi ya manjano haikuwa kadi ya manjano. Mimi naamini wazi kabisa kwamba ile ilikuwa ni kadi nyekundu. Na kuna matokeo mengi sana. Huyu huyu ndio refari aliyempa Martinelli kadi njano mbili kwa pamoja kwenye tukio moja. Lengo la kadi ya manjano ni kumuonya mchezaji ili asirudie kufanya makosa mengine. Kwa hiyo unampa nafasi kwamba bwana, umecheza rafu na kupa nafasi ili nisije nikakutoa. Lakini the point is, nimeona marefari, mchezaji anacheza rafu ya kwanza, anaachiwa ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, anamwambia ulicheza rafu pale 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 na pale, kwa hiyo nakuonya. Lakini this time kwa mara ya kwanza haikuwahi kutokea kwenye football. Hii haikuwahi kutokea kwenye football. Michael Oliver alimpa kadi nyekundu mbili. Ile controversial red card ya Saliba ambaye alikuwa judge last man almost mita 45 kutoka golini, ilikuwa Michael Oliver. Mechi iliyofuata Tosin Adarabioyo wa Chelsea alifanya exactly rafu ile ile akapewa kadi ya manjano. Kwa hiyo matokeo haya yanatosha kufanya kwamba Michael Oliver awe investigated kwenye masuala ya Arsenal na Manchester City. Seriously, haiwezekani kwamba wewe, there is a great need to launch investigation. Kwa nini Manchester City haipati kadi kwa Michael Oliver? Kwa nini Arsenal inaongoza kupata kadi? Kadi 117 kwenye mechi 62. Michael Oliver peke yake. Hii si kawaida. PGMOL ilitakiwa kufanya investigation. Lakini sikiliza nini PGMOL imesema baada ya kadi nyekundu ile jana. Wametoa taarifa rasmi kabisa na imenukuliwa na Sky Sports News. Wanasema PGMOL, the PGMOL stand by Michael Oliver's decision. This is a joke. PGMOL ina insult their own intelligence. Seriously, this is a joke. Where they stand by Michael Oliver's decision to send off Myles Lewis-Skelly and the VAR process that followed. PGMOL view is that, and this is where they insult their intelligence, the challenge is extremely late, extremely late, and at a point of contact is high. Kama nilivyosema, wachezaji kadhaa wengi sana, wengi katika wachezaji fans wa Arsenal na fans ambao sio wa Arsenal kwenye media, kelele ni kwamba this was a wrong decision. Only PGMOL, Darren England aliyekuwa kwenye VAR pamoja na Michael Oliver ndo wao wanadhani kwamba ulikuwa uamuzi sahihi. PGMOL wanatetea marefari. This is shame. There's a need to, kunahitajika kuwepo na independent organization ambayo itakuwa inaangalia maamuzi ya refari, sio wajiangalie wenyewe, watoa kauli wenyewe. Yani ni kama unamchukua Hii ni mahakama ya kangaroo, imegeuka kabisa, imegeuka mahakama ya kangaroo. Yani mkosa unampeleka kwa ndugu yake amhukumu. Ndicho kinachofanyika kwenye PGMOL marefari wanapokosea. Ni wazi kabisa PGMOL imejiweka kwamba ni organization ya kutetea marefari badala ya kuwa ni organization ya kuhakikisha marefari wanafanya kazi yao kwa ufanisi. It's shame. Ni aibu kubwa. Labda nifasiri, nimezungumza kwa Kiingereza. PGMOL inasimama na Michael Oliver kwenye uamuzi wa kumtoa mchezoni Lewis Miles Kelly na mchakato uliofuata baada hapo wa VAR. PGMOL ina mtazamo kwamba ile challenge ilikuwa amechelewa sana na ilikuwa juu sana. It was a tapping. Seriously, amekwenda kumtap kuhakikisha anazuia counter attack. Kitu ambacho hakuna mchezaji wa football hajawahi kufanya rafu kama ile. Hakuna professional player naamini ambaye hajawahi kuamua mimi nachukua yellow card kwa ajili ya timu. Serious, amefanya akijua kabisa this is a yellow card. Na mtangazaji, mimi nilikuwa naangalia mchezo jana, mtangazaji alishtuka kuona kadi nyekundu. Mtangazaji alishtuka kuona kadi nyekundu. Lakini PGMOL wanadhani kwamba they will continue to lie to us. Halafu wanatafuta sympathy. Wametueleza kwamba wachezaji wanasikitishwa na wachezaji wote wengi kupinga maamuzi sahihi ya PGMOL. Hawapingi maamuzi sahihi, wanapinga maamuzi mabovu. Halafu wanalalamika kwamba referee ametukanwa kwenye social media. Well, I don't condone referee kutukanwa, hilo ni kosa, lakini ni mambo ambayo wanajitakia. PGMOL ingetoka haraka ikazungumza ukweli, wakamsuspend, wakamwadhibu, wakafanya investigation, asingetukanwa. Washabiki wana hasira, halafu nyinyi mnakuja mnatetea upumbavu. This is shambles. PGMOL imefeli kabisa kabisa. Referee inatakiwa overhaul changes, yanatakiwa mabadiliko kamili, yani kila kitu kilichopo kwenye soka kwenye masuala ya referee kwenye Premier League kinahitaji kubadilishwa, kuanzia mafunzo ya marefari, usimamizi, organization inatakiwa, kiongozi wa PGMOL anatakiwa kujiuzulu leo. Yani ni aibu kubwa sana PGMOL kumtetea refari huyu kwenye tukio hili. Yani wanataka kutuambia kwamba sisi hatuoni. Dunia nzima ambayo inalalamika, kama nilivyosema, vyombo vikubwa vya habari, mainstream media, Sky Sports jana alikuwepo tena, mzungumzaji ni mshabiki wa Spurs, alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Tottenham Hotspur aliyesema kwamba ule ulikuwa ni uamuzi mbovu kabisa. Media yote yote imeona kwamba ule haukuwa uamuzi sahihi. PGMOL wanataka kujifanya wao peke yao ndo wana macho, wao peke yao ndo wanajua rafu iliyokuwa mbaya na sio mbaya. Kwa kweli walichokifanya PGMOL hakikubaliki, na kama England itaendelea kuiachia Premier League na FA, kama wataendelea kuachia PGMOL iendelee na mambo kama haya, they are ruining this beautiful game. Wanaharibu mchezo wa soka. Seriously. Jina langu ni Mani Mohamed. Na kushukuruni sana kwa kunifuatilia. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kupata video zetu kwa urahisi. Tukutane tena siku nyingine.